Yes, habari za wakati huu mtazamaji wa Tanzanite TV, jina langu ni Ada Iligo na kama ilivyo ada huwa nakuletea update mbalimbali ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii. Na leo katika mitandao ya kuhusiana na sakata la rais wa Yanga Bwana Hersi na wenzake kuachia uongozi.
Jamii ni
Lakini kuna maoni ya wadau mbalimbali wamezungumzia. Tukumbuke kwamba Bwana Hersi alianza kuwa rais wa Yanga tangu 2022 kupita kwa uchaguzi, na alikuwa peke yake, hakuwa na mgombea mwenza, na mkataba wake unaonyesha atakuwa rais wa Yanga mpaka 2026. Lakini mdau niliye naye ambaye atazungumza mawili matatu kuhusiana na sakata hilo ni Bwana Cyprian Musiba. Huyu ni mwanaharakati, atatuelezea kiundani kabisa maoni yake kwa upande wake yeye. Tunaenda kuwasiliana naye kwa njia ya simu, tumsikilize moja kwa moja maoni yake.
Halo.
Halo, heshima yako kiongozi.
Asante, na nyinyi pia mjambo huko?
Hatujambo. Unazungumza na Ada Iligo kutoka Tanzanite TV.
Naam.
Ndio. Zungumziaje kuhusiana na sakata la rais wa Yanga Bwana Hersi na wenzake?
kuachia.
Baadhi ya vyombo vya habari vimeripoti kwamba mahakama imemwamuru aachie uongozi.
Mimi kwanza ni watoe hofu. Mimi kama mwanachama wa Yanga
Mm. Mm.
na mtu ambaye naifuatilia Yanga nadhani kwa ukaribu sana kuliko jambo lolote.
Mm. Mm.
Na hata hao wanaosemwa kwamba ndio walikwenda kwenye vyombo vya sheria,
Mm.
nimewasiliana nao, sidhani kama ni kweli.
Ndio.
Naomba tu kama mwanachama wa Yanga,
Mm. Ndio.
niwatoe wasiwasi wanachama wa Yanga. Cha kwanza
Mm.
wasiwe na hofu. Cha pili, hizo ni propaganda tu ambazo hazina athari yoyote ndani ya klabu yetu.
Mm. Mm.
Lakini cha tatu, hizo ni habari ambazo tunapaswa sisi kama Yanga tukizisikiliza, unakaa, unatafakari, unazichambua, unaziangalia na unazitathmini
Mm. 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 Mm.
athari yake kwa upande wa timu yetu. Kwa mtazamo wangu mimi nafikiri hakuna tatizo lolote ndani ya Yanga.
Mm. Hakuna
Yanga hakuna tatizo lolote, ni propaganda tu, hakuna tatizo lolote.
Mm.
Na washauri wanachama wenzangu wa Yanga wajue hivyo kwamba hizo ni propaganda za kimpira.
Mm. Mm. Lakini kuhusiana na sakata hilo, baadhi ya wanachama wa Yanga wameathirika kidogo kisaikolojia.
Mimi kitu ambacho ninawashauri wanachama wenzangu, cha kwanza wasipanic.
Mm. Mm. Mm.
Labda kwa sababu mimi mambo ya propaganda haya kidogo nimeyazoea, lakini mimi ninachoweza kusema ni kwamba wanachama wenzangu wa Yanga wasipaniki.
Mm.
Na ukiangalia, ukifuatilia mitandaoni, wanaosambaza huo ujumbe 100% ni wapinzani wetu.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa nini upaniki? Kwa nini upaniki kwa jambo ambalo ni dogo na halina athari yoyote ndani ya klabu?
No.
Kisaikolojia inaweza likaathiri kwa watu wasiojua, lakini kwa sisi ambao tunafuatilia mambo kwa ukaribu sana,
Mm. Mm. Mm.
tunayatafasiri,
Ndio.
tunayaangalia, tunayachambua, tunayatazama.
Mm. Mm.
Mimi sijaona kama kuna shida yoyote ndani ya klabu ya Yanga.
Sawa. Wewe huja eh.
Kwa hiyo wanachama wa Yanga, wachezaji wa Yanga, viongozi wa Yanga, sisi ambao ni wadau na wanachama na wapenzi na mashabiki, tunawaomba hata wasiumize kichwa kwa jambo dogo kama hili.
Mm. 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 Kwa hiyo unatuhakikishia Yanga ipo safi kabisa, hakuna shida yoyote.
Yanga iko salama, Yanga haina mgogoro, Yanga haina mgawanyiko, Yanga haina ugomvi wowote.
Mm. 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 Mm.
Itatoka huko.
Sawa.
Tunaangalia Yanga yenye mafanikio chini ya rais wetu Injinia Hersi Said na jopo zima la viongozi wa Yanga.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi kama mwanachama, kama mdau, kama mpenzi, kama mshabiki, nawaomba na kuwashauri wanachama wa Yanga wanaosikiliza haya mahojiano watulie, wasipaniki na waendelee na shughuli.
Mm. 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 Mm.
Zao kama kawaida. Hayo mambo ni madogo ambayo hayana athari yoyote kwenye klabu yetu, kwenye timu yetu, kwenye viongozi wetu.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Wanahitaji kutulia tu. Technically Yanga haina shida yoyote.
Mm.
Tactically Yanga haina shida yoyote.
Mm.
Kwa hiyo mimi kwa niaba ya wananchi wenzangu wa kawaida na wanachama wenzangu ambao ni wa kawaida, tuna vyeo, ambao ndio tuko wengi, na waomba watulie, wasipaniki.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm. Sawa sawa.
Mimi naamini kama lipo Yanga ni taasisi ambayo imejipanga katika maeneo yote, kiutawala, kisheria, kiutamaduni na mambo mengine ya nchi.
Mm. Mm. Ndio. Eh. Mm.
Kwa hiyo kama yapo kisheria, wanasheria wapo, watatoa ufafanuzi.
Ndio. Mm.
Kama yapo watawala kwa viongozi wetu wapo wakao watatolea ufafanuzi. Lakini mimi nawaomba wanachama wenzangu, mashabiki wenzangu, watulie.
Mm. Mm. Sawa mwananchi. Kwanza kabla sijahitimisha nikupe pole ya msiba. Japokuwa ulishapita, lakini nikupe pole kama mwanachama wa Young Africans.
Ndio ni siku nyingi, lakini mimi kama moja ya watu ambao
Mm. Mm.
walibahatika kuwa karibu na Yusuf Manji, yaani katika wanachama wachache ambao walibahatika kuwa karibu na Yusuf Manji kwa karibu kabisa.
Mm. Mm. Ndio.
Manji, kwa wale wasiojua, ndiye aliyeondoa mgogoro wa Yanga wa miaka mingi.
Mm. Ndio. Eh?
Unapozungumzia Yanga asili na Yanga kampuni,
Mm.
huo mgogoro ulikaa karibu miaka 50.
Manji akauondoa.
Manji ndiye alikuja kumaliza mgogoro huo
Mm. Mm.
chini ya mwenyekiti wakati huo Yusuf Mzimba, ambaye alikuwa anawakilisha wazee huko, na wakina Jabir Katundu.
Ndio. Mm.
Mimi nilikuwa sehemu wakati ule nikiwa kama na mimi bado kijana kijana ambao Manji alikuwa anatuamini wachache tu, na mimi nilikuwa naingia huko.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tumepoteza mtu ambaye alikuwa ni muungwana sana, alipenda Yanga sana.
Kabisa. Mm.
Kwenye ofisi za Manji karibu wote alikuwa anawasikiliza,
Alikuwa ni muungwana.
na wenye kutatuliwa tatizo lao alikuwa anatatua.
Mm. Mm.
Alikuwa anasaidia watu kwenye mashule,
Mm.
alikuwa anasaidia watu kwenye matibabu,
Mm.
alikuwa anasaidia watu kwenye vikundi.
Mm.
Yusuf Manji huyo. Kwa hiyo Manji mbali na kuifikisha Yanga, yani mimi hili nalisema wazi, Manji ndiye aliyefikisha Yanga hapa kwenye umoja.
Mm. Kabisa. Kwa hiyo taarifa za msiba ulizipokea kihuzuni kabisa.
Siku hiyo nakumbuka nilikuwa natoka mazoezini,
Mm. Mm.
nikapigiwa simu na mwanachama mmoja wa Yanga mwandamizi,
Mm.
na ilikuwa si karibu weekend.
Mm.
Nilichoka, nilienda nyumbani mapema sana, nilienda kulala mapema saa 2 nilikuwa nishalala. Mimi nalala saa 8 saa nalala saa 1 tu, lakini nilikwenda nyumbani mapema.
Pole. Lakini wewe si ulala saa 2. Mm.
Kwanza nikawa siamini hivi ni kweli mama yangu amefariki, lakini wakati mwingine inabidi uamini, kwa sababu binadamu tuliumbwa, yaani kifo ni sehemu ya kutimiza wanaita utu wa mwanadamu, yaani ule ubinadamu.
Ndio. Lazima. Mm. Mm. Kabisa. Mm.
Unazaliwa na mwisho wa siku unakufa, ndio binadamu, ndio unatimiza ubinadamu wako.
Mm.
Kwa hiyo tumuombee tu na apumzike salama, na labda tumia nafasi hii kuwapa pole familia yake, kwa maana ya mke wake, vijana wake, na huyo mkubwa ambaye mimi namfahamu,
Sawa. Mm. Mm. Mm.
kwa kupotelewa na ndugu yao wa karibu.
Ndio.
Sisi kama Watanzania na sisi kama Wanayanga na hata wa Simba pia naamini walisikitishwa na kifo hiki.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunawatakia heri, wapumzike vizuri familia yake, lakini pia huyo mpendwa wao apumzike salama huko alikotangulia, kwa sababu sisi sote safari ni hiyo hiyo
Kabisa. Mm. Mm. Amina.
ya.
Asante mheshimiwa kwa kushirikiana nami mwanzo.
Lakini wakati mwingine umeniuliza swali lile, ulisema si kwa nini niko kimya, nikakwambia kwamba kimya
Eh, eh,
Pia ni jibu.
Kwa hiyo tutegemee ndani ya ukimya huo kuna kitu kitakuja.
Hapana. Yaani swala ni kwamba labda nikwambie kwamba muda wangu ulishapita.
Haujapita ila umeamua kupumzika.
Umeshapita, muda wangu wa kuongea ulishapita. Muda wangu ulipita. Kwa hiyo muda unavyopita, wako walio ambao wako wanaoongea sasa kwa niaba yangu wapo, na lazima tuwaheshimu na lazima tuwashukuru.
Ndiyo.
La msingi ni kwamba nchi yetu ni moja,
Na tunajenga taifa moja.
nchi yetu imeendelea kuwa na umoja na mshikamano. Hatuna tofauti za aina yoyote ile, zile za kidini, zile za kikabila, zile za kikanda.
Ndio.
Tanzania bado ni moja na itaendelea kuwa moja.
Kabisa. Shukrani.
Matatizo madogo madogo kama taifa hayawezi yakakosekana, na matatizo madogo madogo hayawezi kupelekea sisi tushindwe kuishi kwa pamoja.
Lazima tuishi kwa pamoja.
Yanatatulika, yanazungumzika na yanashaurika. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii tu kwa muda mfupi huu niwashauri, matatizo katika kila taifa yapo.
Ndio.
Yaani ukizungumzia umaskini Marekani upo, Russia upo, yaani zile nchi zilizoendelea upo, na Afrika upo.
Nikupe sekunde moja ndugu mwananchi.
Mimi nitumie nafasi hii tu kuwaombea heri nyinyi waandishi wa habari
Asante, asante, asante.
pamoja na familia zenu na Watanzania kwa ujumla, tuendelee kudumisha amani na umoja wetu.
Amina. Shukrani sana.
Asante sana.
Haya. Tumeweza kumsikia mwanaharakati Cyprian Musiba amezungumza kiundani kabisa na amewatoa hofu wanachama wa Young Africa. Hakuna jambo lolote, na kama lipo kuna wanasheria, kila jambo litafata mstari wake. Sina la ziada. Jina langu ni Ada Iligo, nimekupa update na update hiyo umeelewa vizuri kabisa kuhusiana na sakata la Yanga. Bye bye.